Kupendeza, ndugu wakae kwa pamoja, kwa umoja. Tazama ilivyo vyema, tazama ilivyo vyema na kupendeza, ndugu wakae kwa pamoja, kwa umoja.
Kijana uliyeko Tanzania ambaye umeendelea kutufuatilia tangu tumetoka kwenye miradi ya kuku, lengo ni kukuletea kwa ushuhuda, kwa uhakika ambavyo inawezekana kutumia mazingira yaliyokuzunguka kuweza kujiajiri, mbinu mpya za ajira. Tumia mazingira yanayokuzunguka kuwa mbunifu kuweza kuboresha maisha yako. Na sasa tuko sehemu nyingine ambako tutakutana na ambaye ameweza kuwa mbunifu kwa ardhi kidogo alionayo, utaiona na kufanya bustani ya viazi vitamu. Kama unafahamu viazi vitamu ni bora kwa afya yetu, vinahitajika Tanzania, vinahitajika na vina soko sana. Basi ni sehemu mojawapo, ni ajira ambazo tunapaswa kufikiri na kujiajiri. Haihitaji sana uwe na ardhi labda maeka 100, hapana. Kijana, tufuatilie. Na sasa tunaingia katika bustani hii, tutakutana na mwenye bustani, atatueleza zaidi kwamba alianzaanzaje, inampa manufaa gani kwa ajili ya mimi, sisi na wewe kuweza kujifunza kitu. Nia ni kujiajiri katika mazingira tulionayo, nguvu tunazo, akili tunazo, na hakuna aliyewahi kulipia mvua kunyesha. Hata sasa huku ni Kilimanjaro, mvua inaendelea kunyesha. Ni nani kati yenu amelipia mvua kunyesha? Hakuna aliyewahi kulipia mvua kunyesha. Na kama wewe ni kijana, mzee wako ana shamba kidogo, hatua 10 upana, hatua 20 urefu, inatosha wewe kufanya kitu ambacho utainua maisha yako. Hebu ungana nasi. Habari yako kaka?
Salama, habari yako?
Pole na kazi.
Asante.
Pole na kazi.
Asante.
Nimehamasika.
Ndio.
Kwa sababu uko kikazi zaidi.
Ndio.
Ghafla nasikia hamu ya kushika ili jembe niendelee.
Sawa sawa. Karibu. Asante. Karibu. Kwema. Kwema. Safi.
Sisi ni timu ya AGRI-CONNECT TANZANIA. Ni shirika ambalo wazo kuu ni vijana kujiwezesha, kuwezeshana na kuwezeshwa.
Ndio.
Ni tamani letu kijana wa Kitanzania aweze kujiajiri, kupata mbinu mpya, kuwa mbunifu na kuboresha maisha yao.
Ndio. Ndio.
Tufikie mahali 75% ya Watanzania vijana wawe wanajitegemea, wanaona thamani yao, wanaona raha ya kujitegemea.
Ndio.
Na tunashukuru sana kutupa nafasi ya kukutembelea siku ya leo.
Asante sana, karibuni.
Sasa hebu tuambie, hapa tunaona bustani, matuta, ni viazi vitamu.
Ndio. Ndio.
Hebu tuambie kuna nini hapa? Ni nini unafanya? Wewe ni nani?
Mimi ni mpangaji katika hii nyumba.
Ndio, pale.
Ndio, nyumba hii hapo.
Sawa.
Nimeamua kubuni tu biashara ya hii kiazi.
Ndio.
Na hii kiazi nilipata mbegu moja pale stendi.
Ndio.
Nikaambiwa ni kiazi lishe.
Ndio.
Baada ya kuiotesha ikawa imezaa vizuri.
Ndio.
Nilitoa tajiri wa kununua hii kiazi.
Ndio.
Akaniambia hii sio kiazi lishe, kiazi lishe sio hii.
Ndio, kiazi lishe.
Kiazi ambayo ni lishe ile ya njano ya karoti. Akaniambia sio hii.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia moja sio hii, haina shida. Nikaivuna kawaida, nikauza na imezaa vizuri.
Ndio.
Ndio nikabuni kutafuta mbegu ya lishe ambayo ni ile pale.
Kuna vile vyeupe na vyekundu.
Kuna kiazi nyekundu, hii ni kiazi nyekundu ambayo nimeshavuna.
Aha, ndio.
Sasa naamua kuibadilisha, nataka nipate mbegu ya lishe Ile ya karoti.
ambayo ni ile nyeupe. Ndio.
Hii ni ile nyeupe ambayo siitaki, ambayo haizai mzao ambao unaotakiwa.
Okay, sawa.
Ndio, sasa nimetafuta mbegu ya lishe.
Ndio.
Tumeamua kuanza kuianzisha kidogo kidogo ili niweze kupata mbegu ya kwenda katika mambo ya nusu heka heka.
Ndio.
Ili niweze kufanya jambo ambalo ni kubwa zaidi.
Na nimeshafuatwa na watu karibiana ya watu sita wanataka hii mbegu ya kawaida.
Sawa.
Nikamwambia hii ni mbegu ya kawaida, sio mbegu ya lishe. Wanataka niwauzie hii mbegu. Nikamwambia hii mbegu ni ya kawaida, sio ile ya lishe.
Ndio.
Wakaniambia pamoja na hivyo wanataka hii mbegu wainunue, pamoja na hata kama ni ile ambayo sio lishe, wanataka wainunue, ila wananiomba nikawasaidie kuoteshea kitaalam zaidi, kwa sababu mimi nishaotesha mara moja, najua nikiotesha vipi itazaa vipi.
Ndio. Ndio. Aha.
Wakaniomba nikaotesha, nikamwambia haina shida, mkija basi itakuwa ni ajira yangu na hii lishe.
Ndio. Na wewe ni mtaalam kwa maana ya umejifunza hichi kilimo au ni mtaalam kwa maana umekianza muda mrefu, umekizoea, unajua kinavyofanya kwa vitendo na kadhalika?
Hichi kilimo tuseme ni mtaalamu, kwa sababu mimi ni Mgweno, nimezaliwa Ugweno na nimekulia Ugweno, na Ugweno 100% tunalima viazi vitamu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sana sana ni mtaalamu wa hivi viazi.
Sawa kabisa.
Ila nilikuwa sijajua kwamba hii kiazi ni lishe au kiazi ni namna gani, ila walinidanganya kwamba hii kiazi ni ya lishe, lakini nikawa na wasiwasi kwa nini majani yanakuwa tofauti.
Ndio. Aha.
Yeah.
Sasa kwa faida yako kijana unaendelea kutufuatilia.
Ile bora.
Hamisi ni Mgweno kutoka Ugweno.
Ndio.
Na hapa tunakozungumzia siku ya leo ni njia panda ya Himo hapa Moshi.
Ndio.
Na Hamisi amepanga nyumba anakoishi.
Ndio.
Lakini bado katika kupanga kwake ameweza pia kutumia mazingira yanayomzunguka kufanya hii kazi ya uzalishaji wa viazi vitamu.
Ndio.
Hata wanakuja watu kununua, kumuuliza, kuhitaji kununua hii mbegu.
Mbegu ya viazi.
Hebu nikuulize kijana wa Tanzania, ni wangapi ambao mko nyumbani ambako mzee wako ana shamba tena sio dogo? Manake vijana wengi ambao tuko mtaani hatuoni la kufanya ni vijana ambao tuko vijijini. Vijijini ambako mzee anaweza akawa na shamba sio chini ya heka 3, sio chini ya heka 5. Hebu ona Hamisi, kutokuzaliwa njia panda ni mpangaji tu, lakini bado ameweza kutumia fursa ya kufanya kilimo. Huyu hapa unamtazama, yuko na jembe, tumemkuta shambani. Naamini kijana unapata kitu cha kufikiria, unapata kitu cha kutafakari na kuelewa kwa nini tunasema hakuna sababu ya kijana kulalamika. Na ndio maana tunakuletea wazo la vijana kujiwezesha, kuwezeshana na kuwezeshwa, uweze kupata mwongozo, uweze kupata cha kubadilisha mtazamo, uweze kujielewa na uweze kuona fursa zinazokuzunguka. Hamisi, umenigusa.
Naam. Sawa, asante.
Hamisi, umeniinspire.
Naam. Naam, sawa.
Kwa sababu mimi nilijua ni mzaliwa wa hapa, kiwanja hiki ni cha kwako, ni asili yako, lakini wewe ni mpangaji.
Hapana. Ni mpangaji.
Umenigusa, naamini na wewe kijana umeguswa. Kwa nini sio wewe? Sasa Hamisi, hiki hapa umeanza lini?
Naam.
Kwanza umehamia huku lini?
Hapa na karibia na miaka 15.
Aha.
Ndio.
Na hichi kilimo umekianza lini?
Hii kilimo kwa hapa Njia Panda ni mara ya pili, yani hiyo ni mzao wa kwanza, hii ndio imerudia mara ya pili.
Na mzao wa kwanza ulivuna sana?
Inatoa kiazi kikubwa, kiazi kizuri.
Kilikupatia faida yoyote?
Inanipatia faida kusema asilimia.
Aha. Kwa mfano nikikuuliza, unaweza usiniambie kwa hakika ile namba, lakini kwa makadirio gharama za kuandaa hichi kitu chote hiki hapa na kununua mbegu na kuzalisha, pengine kuna mtu anafanya kazi unamlipa, unaweza ukasema gharama zake ni kiasi gani?
Naam. Naam. Ndio. Ndio. Kwa kweli gharama niliyotumia hapa ni nguvu zangu mimi mwenyewe na maji, labda asilimia ya maji nimenunua maji labda shilingi 12,000 ya kutoa pale kwenye bomba na kuja kumwagilia, kwa sababu mvua haikunyesha kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kwa sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mvua imenyesha, nimeweza kumiliki haya maji yote yakaingia hapa.
Ndio.
Nadhani hii kiazi itaenda bila mpaka kuzaa bila kuweka maji aina yoyote mengine.
Kwa hiyo unapovuna ukauza ni faida.
Ndio. Ni faida na wateja wananifuata hapa hapa, sio kwamba napeleka sokoni.
Kijana unaelia na kulalamika asubuhi, mchana na jioni, swala la masoko. Hamisi wanamfuata shambani. Nirudi kwenye kipengele kile kile. Zalisha kitu chenye ubora, na tuko hapa kwa ajili ya kukuletea elimu vitendo.
Ndio.
Lakini pia Hamisi amesema gharama za kuandaa hichi kitu chote hapa ni nguvu zake.
Mwenyewe.
Mtaji wa kwanza, narudi kwenye kipengele, mtaji wa kijana ni nguvu zake, akili zake.
Akitambua hivyo, akili itazaa wazo. Akishazaa lile wazo, ataingia katika kulifanyia kazi, ndipo mtaji wa pesa unakuja watatu. Kijana wa leo, usiendelee kufikiria mtaji unaohitaji ni pesa, unahitaji kuelewa. Tumeona kwa vitendo, Hamisi hana mtaji anaoweka hapa zaidi ya nguvu zake. Kijana, una nguvu. Kwa nini unatumia nguvu zako kukaa mtaani? Kwa nini unatumia nguvu zako kukutana vijiweni, kunywa pombe, kuvuta sigara? Tunaishi mara hii moja. Hebu tutumie nafasi yetu. Na sisi pengine unakumbana na vitu ambavyo vinakurudisha nyuma, unakumbana na watu ambao hawakutii moyo. AGRI-CONNECT TANZANIA inakuja kwa wakati sahihi. Huwa ninasema wazo linalokuja kwa wakati sahihi, wakati linapohitajika, ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya sisi. Na Hamisi, kwa mfano katika eneo hili hapa, nirudi kwako.
Na
Ulipovuna, ulivuna kiasi gani?
nimevuna zaidi ya robo nne,
Hivi kikiwanja hapa ni ukikihesabu kwa hatua ni robo heka au ni nini kwa?
nusu ya robo, robo ya robo, na ndio.
Ni nusu ya robo. Nusu ya robo. Kuna heka, afu kuna nusu, afu kuna robo heka, alafu ni nusu yake.
Alafu kuna nusu ya robo,
Lakini bado anazalisha hapa na kuboresha maisha yake.
na bado kuna kiazi hiyo sijatoa, iko tayari kutoa.
Nafikiri unamsikia Hamisi mwenyewe. Hivi tunangoja nini? Agnes nangoja nini? AgriConnect team tunangoja nini? Hivi maisha hayawezekani? Kijana wa Tanzania, ebu kijana, ebu tufuatilie, ebu kujua utembeeje, uwaze vipi. Tutakupa mwongozo. Haya mambo yanawezekana. Hatuhitaji mamilioni ya pesa kuweza kuondoa hali ngumu inayotuzunguka, hali ngumu iliyojikita katika maisha yetu. Tunahitaji kusimama pamoja, tunahitaji kushirikishana kile Mungu ameweka ndani yetu. Nirudie tena, umeiona hii kauli mara nyingi. Popote ulipo kijana Tanzania, usisimame peke yako, tusimame pamoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tukisimama pamoja, ushindi tunao, kwa sababu yanawezekana. Hatuhitaji sijui likitu limashine likubwa linajisogeza linafanya hivi ili tuweze kubadilisha maisha yetu, kwa sababu umesikia mimi nakuletea habari ambayo ni vitendo, uweze kuhamasika, ujue inawezekana. Hii ni katika ardhi ya Tanzania, hapa njia panda, na inawezekana. Nguvu zake ndio mtaji wake, ndio mtaji wangu, ndio mtaji wako. Unapozungumzia mtaji ni shida, hebu fikiri, mtaji wa pesa ni mtaji wa tatu au ni mtaji wa mwisho. Anza na ulicho nacho, na sisi tuko nyuma yako kukutia nguvu. Ndio,
Kwa yeyote ambaye atakayehitaji mbegu, naweza nikamsaidia mbegu ya tuta moja ili aweze kujiendeleza mwenyewe.
ndio, ndio,
Mbegu iko hapa, haina shida yoyote, akija muda wowote. Na kuanzia asubuhi wamekwisha kuja watu zaidi ya watatu, wamewashawapa mbegu. Kwa mfano nimekata mbegu pale nikawapa bure, waende nao wakaanzishe mbegu kwa ajili ya kujiendeleza
ndio, ndio.
Hamisi, mimi nilikuwa na swali kidogo.
zaidi. Naam,
Kwanza nimevutiwa sana na stori yako kwamba wewe ni mpangaji pale, lakini ukaona nafasi iko wazi kwa kitu ambacho ulichokuwa nacho ulichokiona mbele katika mazingira yako, umeamua kukibadilisha na kukifanya kuwa fursa.
ndio, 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 ndio.
Hii ulianza muda gani toka umeanza?
Hii nimeanza mwezi wa 5 mwaka huu.
Mwaka huu. Okay, hizi mbegu ulipata wapi?
Hii mbegu kwa kweli nilipata pale stendi wa mama anapouza ndizi, kuna watu walileta viazi pale. Ikawa mbegu moja imeota pale, nikachukua matawi mawili, nikaja nikaanzisha kwenye mawe pale, nikawa namwagia maji. Baada ya muda nikapiga boda moja, baada ya muda boda mbili, baada ya muda boda tatu, mpaka nikafikisha ikajaa ili eneo.
Oh. Kwa ulianza na vitawi viwili.
Vitawi viwili. Naam.
Unajua vijana tunasubiri tupate kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Tunafikiria mbali sana. Ukutana na kijana mtaani ukaambia kwa nini uko hivi huwa? Mimi sina kazi. Unataka nini ili uweze kujiendeleza? Mambo atawakupa bwana, nahitaji mnipe hela, sijui mfanyie nini, nipewe trekta, sijui nini. Lakini huyu bwana ameanza na matawi mawili ya mbegu, kayapanda, kaotesha, kapata Mbegu za kuweza kutimiza hii robo nusu robo heka. Na sasa baada ya kupanda imekuchukua muda gani kuzaa?
Kuzaa hii mbegu inachukua miezi 3 kwa hii mbegu ambayo nimetoa, ila hii niliyoweka sasa hivi ni miezi 2 tunatoa.
Miezi 3. Umeshavuna mara ngapi?
Hii nimevuna mara moja ambayo nimeanza mwezi wa 5, mwezi wa 8 nikaanza kutoa kidogo kidogo.
Mara moja. Mwezi wa 5. Ulipata kipato gani baada ya
Kwa sehemu niliyoivuna hapa nimepata zaidi ya shilingi 80,000.
80,000?
Ndio.
Safi kabisa. Kwa kutumia punje mbili, mbegu mbili, umeweza kupata mbegu ya kutosha ambayo tayari ni mtaji sasa.
Punje mbili. Ndio. Ndio.
Hapo sasa hivi una mtaji wa mbegu na unaweza ukaamua kufanya biashara tu ya mbegu.
Ndio. Ya watu wanakuja wanataka mbegu niwauzie. Ndio.
Kwa hiyo una biashara tayari mbili.
Ndio.
Una biashara ya raw material na una biashara ya finished product.
Na biashara. Naam.
Umeona?
Ndio.
Kwa sasa ni wewe mwenyewe kuanza sasa kujitune. Sawa, tunawezeshana.
Ndio.
Vijana wengine wanataka uje uwezeshe, uwape mbegu bure, lakini sasa kwa sababu na wewe uliinvest kidogo, isiwe bure sasa.
Watatoa hela ya soda.
Tuwezeshane, kuwezesha kwa kuwawezesha na wenyewe wakuwezeshe ili uweze kuendelea na hii kitu.
Naam. Ndio. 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 Kitu.
Na sasa inabidi uanze kuifuatilia vizuri. Kama sasa hivi naona umeambia ili umeachana nayo, umepata mbegu nyingine ambayo ndio lishe sasa.
Lishe. Huoni hii iko tofauti na hii hapa.
Na ndio unaisubiria sasa izae.
Naisubiria hii.
Umeona?
Sawa.
Kwa kila baada ya production unapovuna utakuwa unafanya tathmini sasa kwamba mbegu gani ambayo inalipa vizuri.
Naangalia kwamba mbegu gani ambayo inalipa, inazaa vizuri.
Yeah. Na kitu ambacho cha kufurahisha kwamba soko lako tayari liko unakuja hapa hapa, huna gharama za transport kupeleka sokoni, na mteja anakuja hapa hapa mwenyewe anachukua vitu vyake, anakulipa na anaondoka.
Wateja wanakuja hapa hapa. Wanasumbua ni ndio. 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 Ndio.
Umeona? Sasa inatakiwa sasa uanze kuongeza thamani sasa ya vitu vyako baadaye, lakini kwamba sasa mwenyewe ukifikisha product pia sokoni, hata bei kidogo inakuwa nzuri, kwa sababu mtu akija hapa anataka kuna nini kulialia na nini na nini na nini, hata bei inakuwa sio nzuri kidogo.
Ndio. Ndio. Hapana. Ndio, ndio. Ndio. Sawa.
Nadhani mimi ni machache hayo, labda niwakaribishe wenzangu.
Mimi ningemuuliza swali moja, labda changamoto gani ambazo Bwana Hamisi unazipitia hapa na pia malengo yako ya baadaye ni yapi? Utaishia kulima hapa nusu ya robo au una mategemeo gani kujitanua zaidi au utaishia hapa hapa?
Kwa kweli, kusema kweli, malengo yangu kwanza nimepata wazee kama wawili ambao wameniambia tuwe tukalime nao, lakini nikawaambia labda nije niwauzie mbegu, kwa sababu mkisema nilime na nyie mtanisumbua sana hapo shambani kuhusu kuotesha, kupiga marija, labda mje niwauzie mbegu mkaoteshe wenyewe. Endapo mimi nitapata mtaji ndio nitaweza kwenda huko shambani nikaamua kupiga mwenyewe. Kwa mfano hii mbegu ya lishe ukaenda kuiotesha shambani pasina ulinzi, mtu anakuja anang'oa mashina anapeleka kuotesha kwake, sababu ni mbegu ambayo inatafutwa kwa jitihada zote, inabidi niwe na ulinzi wa kuilinda. Ndio maana niliamua kutafuta hii mbegu ya lishe ili nioteshe hapa nje, kwa sababu nina uwezo wa kuilinda, kwa sababu naweza nikatoka zangu asubuhi kwenda na bodaboda stendi kutafuta pesa huko, jioni nikija naweza kuangalia nani ataiba au nani ataingia. Lakini ukisema hii mbegu ya lishe uende ukaioteshe huko shambani, hutaweza kuivuna kwa sababu wataing'oa tu. Ni kitu ambacho kinatafutwa. Nilienda pale Mbuyuni Moshi nikainunua hii mbegu viazi, linauzwa viazi kama kiazi cha lishe kilo shilingi 5,000. Nikaja nikaiotesha pale kwenye ile mifuko pale, kuiotesha imekaa muda mrefu sana mpaka imekuja imeota. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani kinachukua muda mrefu mpaka uje ukipate kije kiote, alafu uje kusawazishe mashambani, inakuwa ni muda sana. Kwa hiyo langu ni hilo.
Pengine kaka, naomba kupata kidogo maelekezo kuhusu haya matuta.
Naam.
Nikijaribu kuangalia hili tuta la ulilootesha kiazi cha lishe ni lembamba, na hili tuta ulilootesha viazi hivi vya kawaida ni lipana.
Naam. Naam.
Sasa sijajua, je, hili tuta jembamba linaweza likatoa viazi vyenye afya tofauti na tuta ambalo ni pana la viazi vya kawaida?
Kaotesha tutapana sana, litatoa kiazi ambacho ni kidogo. Endapo utaotesha tuta ambalo ni size kama hilo hapo, linatoa kiazi ambacho ni kikubwa, kwa sababu kile kiazi kitakuwa na uwezo wa kutanua ile ardhi na kuipasua ile ardhi na kuvimba. Lakini endapo utaotesha pale kwenye ile tuta kubwa kama hilo hapo, nimeacha kulivuna kwa sababu umeona viazi vyake ni vidogo, litatoa kiazi ambacho ni chembamba, alafu kitakuwa na mashimo mashimo kwa ajili ya zile kokoto kokoto, na ile udongo utakuwa ni mgumu.
Okay. Kwa hiyo nataka kuniambia tuta jembamba
Naam. Tuta lisio lembamba, liwe saizi kama hilo hapo.
size kama hii kiasi kwamba tunapata nafasi ya
Hilo hapo litakuwa pana, litakuwa pana kwa sababu kila mvua ikinyesha nitakuwa nachimba udongo na kujaza.
Okay.
Ina maana linazidi kuwa pana.
Okay.
Naam.
Na kijana, umesikia kwamba mbegu ya hii mbegu hapa inapatikana. Hamisi, mikono yako iko wazi kusaidia vijana.
Ndio. Mbegu inapatikana, vijana waje, nitampa mtu mbegu hata ya tuta 2
Ndio.
ajiendeleze mwenyewe, ila atanipa labda 1,000 2,000 ya soda, na mimi nikinywa soda moja hapo kwa ajili ya jasho haina shida, namsaidia.
Ndio. Mimi nashauri hii iwe ni mradi wa kwa juhudi unayoifanya, ifanye ni biashara.
Naam.
Zalisha mbegu wauzie.
Sawa sawa.
Wauzie kabisa, kwa sababu tunalenga pia, iko raha, iko hali ya kujisikia thamani ya maisha unapokuwa unajitegemea.
Naam. Ndio.
Kwa hatutaki kijana upewe bure.
Ndio.
Hamisi yuko hapa, mikono iko wazi. Na Hamisi, nikuombe kitu. Kwa mfano, vijana wakawa wanapenda kulima hivi viazi, nafahamu hivi viazi vinatafutwa sana.
Ndio. Ndio.
Mamangu anavitafuta, kuna kipindi nilikuwa nakuja hapo Imo navitafuta.
Ndio.
Tunajua kabisa fulani huwa anavyo.
Ndio.
Kama hana uvipati, vinahitajika.
Ndio. Ndio.
Sasa kama kukiwa na vijana hapa njia panda wakataka kufanya hichi kilimo, je, wewe kama wewe, kwa sababu wewe ni mtaalamu kuanzia kule unakotoka, je, mikono yako iko wazi kusimama kama balozi au kama mmoja wa wazo letu la vijana kujiwezesha, kuwezeshana na kuwezeshwa katika kuendelea kwenye sakata hili la kuleta ubora wa maisha kwa vijana wetu?
Ndio. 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 Ndio.
Tuseme tuna vijana watano wakasema tunataka tulime hichi kitu, uko tayari kusaidiana nao, labda mkakodisha shamba mahali pambali ambako viazi vinatoka na mkazalisha mkasambaza kwa wingi, ukatumia ule utaalamu wako?
Niko tayari. Niko tayari. Hata leo kuna mzee amekuja, ila akaniambia sana sana nataka kiazi ya lishe.
Ndio.
Akaniambia ataenda Handeni kule, kuna mzee mmoja ana uhakika kule anaweza akakipata, akaja nikamsaidia kuviotesha. Ndio nikamsaidia kumuelekeza kwamba kiazi ya lishe ikoje. Sababu vile viazi pale Ugweno kuna viazi viko hivyo, lakini sio lishe, iko tofauti.
Ndio.
Katika ile miti yake inakuwa ya lishe ni membamba, lakini ya ile ya Kigweno ambayo ni nyeupe kama hiyo hiyo miti yake ni minene.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo nikamwelekeza jinsi ya ile mbegu jinsi ilivyo.
Ndio.
Kwa hiyo kama atakuja nitaenda kumsaidia kumuoteshea shambani, atanilipa gharama ya kuta.
Ndio. Vijana wa njia panda ni waalike, uione hii kama ni fursa. Hatuhitaji mambo mengi, tunahitaji utaalamu wa kuelewa kwa vitendo kile kitu tunataka kufanya. Huyu ni Hamisi, umemsikia, mikono yake iko wazi. Ni wewe tu kutambua, kujua na kuwa na moyo wa kuhitaji kufanya. Na kwa kupitia AGRI-CONNECT TANZANIA tutakuwa tayari kukupa mwongozo hata wa kukutana na Hamisi na tukafanya utaratibu, na kupitia system yetu ya mikopo midogo midogo mkaweza kujipanua. Acha kushangaa shangaa mtaani, acha kulalamika lalamika hakuna ajira, acha kusema dada naomba shilingi 1000, na ile 1000 mnakunywa pombe kali, inaharibu afya. Vijana mna maono, vijana mna nguvu, vijana kuna future. Vijana tupiganie hatima zetu. Hakuna atakaye kuja kubadilisha maisha yetu, ni sisi wenyewe. Tupo AGRI-CONNECT TANZANIA kwa ajili yako. Usisimame peke yako, usisahau. Usisimame peke yako, hutaweza. Changamoto za maisha ni nyingi, mazingira, hali ya hewa, upepo na kadhalika, na watu wanaokuzunguka yamkini wapo wanaokukatisha tamaa. Lakini wazo hili huwa nalisema kwa Kiingereza, the idea its time has come. AGRI-CONNECT TANZANIA support youth to support themselves. Vijana kujiwezesha, kuwezeshana na kuwezeshwa. Endelea kutufuatilia. Umeona ubunifu Hamisi aliyofanya akiwa kama sio mzawa wa hapa, wewe uko mzawa kabisa. Kuna kijana uko Rombo, ninasema na wewe kijana uko Rombo, unalewa pombe, sikujui lakini upo Rombo, mvua zinanyesha non stop, kule kuna kila kitu, lakini unaenda sokoni kununua mchicha, una maji. Kwa nini usiwe wewe ndo unauza mchicha pale sokoni?
Nikija nikikuuliza unaniambia kwamba sina mtaji. Una nguvu wewe, una akili wewe, mshukuru Mungu. Ingia shambani, baba ana shamba, nenda hatua 5 upana, hatua 10 urefu, piga matuta, weka mchicha, michicha inaota. Nani anajua?
Kuna tembele pale.
Naamini unajua. Unaona baba anasema kuna tembele. Hivi unafahamu watu wengi sasa hivi hatuna afya? Unajua kwa nini? Hauli tembele, hauli mchicha. Mimi nilitembea Mexico mwezi wa pili mwaka huu, nilikuta shamba la mchicha, wanazalisha mchicha na mbegu. Lakini Kilimanjaro, mnisikie wote, mvua zikianza kunyesha mabondeni utakuta mchicha umeota kila sehemu. Lakini kuna mtu anakaa mwezi hajala mchicha, na kila mchicha anaununua Maimoria, anaununua kule soko la Mbuyuni kule Moshi. Lakini mvua inanyesha, mchicha unaota na unaendelea kusema hali ni ngumu. Ninaamini na ninamwamini Mungu kwamba ni ili wazo tunapolizungumza unapata kuelewa kwa kina na kwa undani wake nini hasa tunamaanisha. Vijana, usisimame peke yako, usisahau, tusimame pamoja. Hamisi umemsikia, yuko tayari kutusapoti katika utaalamu wa kuzalisha viazi. Ninafahamu mama mmoja anafanya viazi mashamba. Ukisimama kule Sanya, kuna mto Sanya, mahali ambako ukisimama unaona airport ya Kia, pale wanalima viazi. Yule mama anafatwa na watu kutoka mikoa tofauti, mikoa ya Dar es Salaam. Nilienda mwenyewe nikaona analima viazi, vinatafutwa. Ni fursa. Hamisi tunaye, ni mtaalamu. Kijana uliyeko njia panda, kama unakosa kuona focus, unakosa kujua ufanye nini, hebu jiconnect na sisi, jiconnect na AgriConnect Tanzania, fuatilia YouTube, ukipenda pia Agnes Kundi Facebook, utaendelea kupata kujua zaidi, utaendelea kupata kujua. Jiconnect na AgriConnect Tanzania upate kujua usaidike wapi, uconnect wapi. Mikono yetu iko wazi kwa ajili yako kwenye ili uwazo ambalo muda wake sahihi umefika. Endelea kutufuatilia. Na Hamisi, nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Asubuhi mchana huu tuna mkutano na vijana wa njia panda.
Asante. Asante.
Njia panda, vijana kujiwezesha, kuwezeshana.
Ndio.
Ningependa sana au ningetamani sana kama ungeweza kufika, nitakujulisha, lakini ningefurahi sana kama unaweza kushiriki ukajua zaidi kuhusu AgriConnect Tanzania na tukaona ni jinsi gani unaweza ukawa sehemu ya kusaidia vijana hapa kwa ajili ya utaalamu huu wa kilimo.
Ndio. Ndio.
Naamini wapo watakao kuwa na interest.
Sawa.
Wanachohitaji sio cha zaidi, ni kufanya kile kitu kwa usahihi, na kwa sababu umesha connect na masoko, basi unaweza ukawa sehemu ya kuwasaidia.
Sawa sawa. Asante.
Ni baraka kubwa sana unapotumia ulichonacho ukumsaidia mwingine.
Sawa.
Mimi huwa nasema ukiwa unauelewa wa kitu, ukibaki nacho, siku ukifumba macho tukakuzika wewe na kile kitu kimezikwa. Lakini ukimshirikisha mwenzio, hata ufumbapo macho, kile kitu kitaendelea kutembea na kuwajenga wengi. Usikishike mwenyewe. Hamisi, nakushukuru sana.
Sawa.
Vijana na yeyote ambaye ana utaalamu wa kitu, fungua mikono yako, shirikishe mwenzio, usiache mmoja abaki nyuma. Tushikane mikono, tusonge mbele. Endelea kutufuatilia na nikushukuru sana kwa muda wako.
Sawa.
Kazi ni nzuri.
Sawa.
Kwa niaba ya AgriConnect Tanzania na kupongeza sana.
Tazama ilivyo vyema, tazama ilivyo vyema na kupendeza, ndugu wakae